Na kama alivyo kawaida basi, Mungu mwenye kubariki wa itia za maji wote, asante sana ewe Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, nakukaribisha kwa mara na wakati mwingine, huku nikiomba msamaha manake Princess Agent. Sikudhani itakaa namna hiyo kama sijaweza kupata season 2, lakini I promise you season 2 very soon nitakuwa nikikuandalia hapa tu ndani ya Jack Movies. Lakini kabla niweze kuimbamba na ikiwa hapa moja kwa moja, basi hatutakaa na hatutapolea dishaini ya kuweza kuona namna gani haswa kabla niweze kuibaba. Ina maana namna gani? Kunayo ingine hapa nataka kuweza kuniambia nitakaa namna gani. Alright, na kusukumilia just wanna protect you. Tuone nayo itakuwa namna gani kabla ya Princess Agent kunifikia very soon. Itakuwa basi mtazamaji ni kikuandalia very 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 soon. Alright, lugha iko namna gani hapa mtazamaji, niweze kukuonesha vipi?
国力式微，大梁北境分。
End of Liang Dynasty. Hii yote ilikuwa ni nchi moja mtazamaji, lakini wakati na ambapo Liang Dynasty iliweza kuisha, hii nchi ikaweza kugawanywa mara nne. Asante sana. Wakati na ambapo iliweza kugawanywa mara nne, amini zile nchi zenye ambazo ziliweza kubaki pale Liang Dynasty, bado kunao wenye na basi wako na tamaa ya kuweza kuirudisha ikiwa mzima mzima, wakonke waro wengine na waweze kubaki kabisa kabisa wao wenyewe, ndo kusema hapo pande wa pili. Lakini kumbuka, nishakufahamisha ilikuwa ni nchi moja kubwa ya madynasty, lakini ikaisha na ikawa splitted, yani ikawa imegawanyishwa. Haya, story yenyewe utakuja kuweza kuelewa, lakini kwa sasa tuweze kuruda kwa nchi moja Yongringa. Hii ni moja kati ya nchi yenye basi iliweza kuwa imegawanishwa pale upande wa Liang Dynasty. Alright, na pale upande wa Liang ama ukilipenda Yongring. Yongring ni nchi mtazamaji yenye iko na mfalme wake na kila kitu inaendelea kivyake. Hapa utakuja kumpata Princess Mingyu, moja kati ya maprincess warembo zaidi na vile vile hatari sana. Sio tu kuwa hatari, ni moja kati ya maprincess wenye kutumia ubongo vilivyo. Wanaongea na bwana zake, manake wamekuwa wakicheza kamchezo hapa kakutafuta mwewe, na kisha mshindi ni mwenye basi atababa mwewe akiwa wa kwanza, lakini wote mamulio hapa hakuna mwenye basi amekuwa akimpiku ama kumshinda ukilipenda Princess Mingyu. Wakiwa dishina kama hiyo wamepolea kwa ubali, waliweza kuona wanajeshi ama bogi la wasia kutoka upande wa Western Z. Western Z nayo ni nchi ingine. Wakati huo huo, Maida akaleta ripoti na akadai namna gani sistake Mingyu kike kwa jina Wanyina amekujiwa. Manake karatasi ndio hii, mfalme wa Yongring ako na karatasi pale mkononi yenye ambayo iliweza kusainiwa na babake wakati alikuwa mfalme, naye mfalme wa Western Z nyakati zile akasaina iwapo kutakuwa na binti na Dieria atakuja kuweza kuolewa na kijana wa Western Z mwenye atakuwa prince, yani prince. Na yule kijana mwenye naba wa sasa hivi anafaa kumwoa huyu manzi wetu ni Prince Situ Kun kutoka Western Z. Lakini kawaida ya Western Z ni moja kati ya nchi yenye basi inataka kukonka na kuweza kumake sure kwamba na kuiti inachukua zile nchi zingine dogo dogo kama hii Yongring ni nchi dogo, na yule prince ni prince mtu mubaya kabisa, sio mtu mzuri, bali na kwamba na kuiti ni mtoto wa mfalme, ni malaya, bali na kwamba na kuiti ni mtu mubaya kabisa, yani hana heshima kwa wanawake, ni mtu mubaya kabisa. Sasa huyo ndio anafaa kuweza kumuoa huyu manzi kwa jina la Wanyina. Sasa Wanyina alikuja kumuuliza kukaa kabisa kabisa, unajua sifa za huyo mtu, unataka niolewe na yeye? Kukaa kadai sina jambo la kufanya. Tusipokubali hii mali iweze kufanyika, hizi nchi mbili kuna wakati zitakuja kuweza kuanguka kwa vita.
桩婚事。
Sio mimi niliandika hii binti, Iliandikwa na ma ancestors, iliandikwa na babagu, na ni mkataba uliweza kusainiwa ili kuwe na amani. Wanyina, lazima uolewe na huyu kijana hata akiwa namna gani. Tafadhali fanya hivi kwa sababu ya nchi. Siwezi nikakufanyia chochote kile. Already ni kitu kimetiwa sahihi, yani sahihi na nchi zote mbili. Sasa Wanyina alishindwa, nitaolewa na huyo mtu mwenye ambaye nasikia sifa zake mbaya. Oye mimi, what am I gonna do? Sasa Wanyina alikuja kulia, lakini akafuatwa na sistake. Waka wanaitana sister, lakini ni makazin. Akamuita sister, akamuonesha namna gani, sister, usijali. Wanyina akamuuliza nisijali kwa nini?
切都没成定局。
Lakini huyu naye Mingyu ni master planner. Akamuonesha usijali, mimi mwenyewe nitauza plan ya venye ambavyo hiyo harusi itafanyika. Ujue sasa hakuna kitu kingine tunaweza tukafanya. Already nimekujiwa. Na nimekujiwa sasa ninapelekwa Western Sea. Lakini Mingyu akamuonesha hapana, kabla ufike Western Sea nitakuwa nimefanya jambo. I promise you my sister, hautakuja kuweza kuolewa Western Sea. Kai, na venye nasikiaga huyo prince ni mubaya, ni prince munyama.
你先不要着急。
Lazima kukuwe na jambo nitafanya. Don't worry. Nitakusave kutokana na hii marriage mbaya. Huyo prince hata mimi nishaisikia story kumhusu, ni mtu mubaya zaidi ya sana. Kwa hivyo usijali, I will help you. Orada, aridai nitakuja haswa kuweza kumake sure kwamba nakwenda basi na kusaidia. Kumbe mtazamaji, hebu tutoke sasa kwa hizo nchi mbili, Yoringa na Western Sea, tukuje kuingia kwa nchi nyingine utaitabua Dachenga. Dachenga kuna wanarianga wanataka kuchukua moja kati ya ziti za wana Dachenga, lakini Dacheng na wao wakiongozwa na mfalme wao Xiao Chana Kuyada wamekuja kuprotect ile city. Kumbe ile city wanalianga wenye nabao wameleta vita, wanataka kuchukua hii city. Walikuwa wameunda plan. Hii city iko karibu na border. Mahali na ambapo kumbe mfalme mwenyewe, huyu ni mfalme mtazamaji, mfalme wa nchi Dacheng. Maadui walikuwa wamepanga plan. Akikuja kutetea hii city iko katikati mahali na ambapo kumbe atazingirwa na wanajeshi na kisha auawe ardhi nyeusi. Na mfalme already akiuawa hata nchi yake imeenda. Kwa hivyo bali na kwamba na basi walikuwa wanataka kuchukua hii city, walikuwa wanatafuta njia ya kumdedisha huyu mfalme, manake walijua mfalme mwenyewe huwaga yuenda kwa vita. Sasa mfalme alikuja kufahamishwa na wanajeshi wake namna gani backup inafaa kuletwa na vijana wako, nao vijana wako wamefugiwa kiasi kwamba kutufikia ni noma, wenye watafika mbele ni wanajeshi kutoka Liang. Mfalme akasimama akadai namna gani?
诸位将士，
Akadai lazima tu protect hii city kwa vyovyote vile, hata kana kwamba tutakufa, tunakufa, to protect hii city. Abana cheza. Unaona? Kumbe mtazamaji, sasa wenye ambao wanatandika yule mfalme wako maili kadha wa kadha kutoka upande wa pili kwa ile city pale, kwa ile kambi ya wanajeshi kutoka upande wa Liang, kwa ile camp kulikuingilia jamaa fulani, tutakuja kujua ni nani. Kisha akababwa, akaulizwa ni nini anafanya hapa, ikasemekana ni spy kutoka upande wa Dangcheng, na yeye anadai anataka kuongea na general. Sasa akaletwa kwake general, kabla uawe kuna kitu anataka kuambia general wa kile kikosi cha wanajeshi wenye basi wanapanga kuvamia hapo kesho, mfalme akiwa kwa ile city. General akauliza, wewe unajua kabisa kabisa sisi hatuwaga hatuweki maspy, wakikuja tunawaua. Lakini yule kijana akadai niko na ujumbe. Ujumbe gani? Wewe ni kitu gani unataka kuniambia wewe ni spy? Eh, nikio ukiuga wewe leo unaweza ukasema kitu gani wewe? Eh, sema haraka tukukate kichwa. Eh.
已经发现了大
Yule kijana akadai kumbe hamutafaulu kuweza kukonka ile city, manake wanajeshi wako already wanajeshi 20,000 wameuawa na chakula kimeteketezwa. Asubuhi wanajeshi wako wakiamuka hawataenda kupata kumbe kitu ya kukula na hata lunch hawatapata, manake chakula kimeteketezwa. Sasa hakuna chakula, wanajeshi hawataweza kupigana. Ni urae ni yawe.
Wewe unanidanganya na wewe ni spy kutoka Dacheng, si ndio?
清楚。
Urahenia niki? Unafaa kukufa. Na wewe ni nani unajua historia yote hivyo? Akatoa kisha akadai namna gani? Mimi naitwa Prince Cheng Zu, mwanawe mfalme, na nimekuja hapa nikijua kabisa kabisa General ukikufa vita itasimama na babangu kumbe atakuja kuponea akiwa upande wa pili kwa ile city. Na kwa hivyo kibarua chenye kimenileta hapa General, wewe ndio unagusa kamjeshi wakuja kuvamia upande wa pili Dacheng, na kwa hivyo babangu ako hatarini upande wa pili kwa ile city. Kesho yake ulikuwa uamke uweze kumfikia. General jaribu kuitana, lakini wapi, yule kijana amedhoka, akamsukumilia daga ya roho na kisha hachamalizana na yeye, akaamua kumfuata yule kijana ukilipenda Prince Cheng Zu, akaingira theca mũndũ na hinya kuchapa baba mkuki, kisha anamwelekea General. Baga kiuragei kiuragei gĩkĩ kiuragei kiweni, kasukumirwa moja ya kifua pita na roho maga nikianina kĩhĩ kĩu buba General kuisha maneno nikianjũraga akia Mungu kimeniua. Kisha kijana kabia wanajeshi namna gani? Already general wenyu wamededi, bado munadai kuzidi kupigana. Kai mungikorwo muri aritu atia? Kwani nyinyi ni walitu namna gani? Wakadai huyu kijana tunaua, anawezaje uwa general? Kumbe kijana na yeye mtazamaji alikuwa ameandikia brother yake barua. Akadai namna gani? Naenda kufanya mission fulani, ukipata hii barua kuja uniokolee. Nelewa alikuwa kwa kampu ya wanajeshi akatoroka. Brother yake akaduda, brother yake mkubwa akaduda, mtazamaji. Akamuonesha unawezaje kuja mahali kama hapa bila ruhusa yangu? Kwa nini utoroke kwa kampu ya wanajeshi ukuja kufanya kazi kama hii peke yako? Kijana akadai unanitetesha na already general ulikwisha maneno, ina maana vita haitaendelea.
不听号令，该当何罪？回去任三哥处置。
Akamwambia brother yake acha kunitetesha, already vita itaisha, manake already nimemdedisha general.
殿你多此一举，父王撑不住啊！就你能到，皮之勇，毫无大局观念。
Kuragwo ni huyu, utauliwa na huyu. Akamdunga nishena kama hiyo, kisha kata yeye, akamfahamisha nenda ukaambie baba kila kitu ni kiko poa, niko nyuma yako. Nenda ukamfahamisha baba kila kitu kiko fiti, sasa niko nyuma yako. Asubuhi na mapema kesho yake basi, kumbuka ni safari kutoka kwa ile kampa hadi kwa ile city. Buda alishtukia namna gani? Vijana wake wameduda na ripoti poa, vita hakuna, already wamekonka maadui. Mzaya akauliza na ni nani akauta hii plani ya kuua general?
回王上，
Soja moja akarukisha mdomo akadai ni Chengzu.
绞杀了
Chengzu ndiye aliweza kuunda ile plani, akaenda akamdadisha general. Sasa wale wanajeshi wengine wakaretreat wakatoroka. Magaikiuke yakwa nikio kile kile kinini, yani hiyo kile yangu eh? Ako wapi? Kabla mzee hajauliza ako wapi, Chengzeng akafika, yule kijanake sasa akafika mtazamaji, na kisha mzee akamuonesha, kehe yangu, ile kazi umefanya kazi nzuri, shukrani sana. Lakini kijana hakutaka zile sifa zote, akamuonesha mzee, hii kazi tumeifanya pamoja na mabro, na sana sana unafaa kumshukuru huyu brother mkubwa Prince Chengrui, ni yeye alinitrain. Nilikutrain lakini sikukutrain kuweza kuvunja sheria. Kumbuka ulitoroka kwa kamp. Lakini mzee akadai mnafaa kuweza kumake sure kwamba na kweti mnazawadiwa. Nilikuwa nimeona kabisa kabisa mwisho wangu. Nilikuwa nimeona Dacheng ikiisha. Kama huyo komanda ama huyo general angeamka leo na wale wanajeshi wake wengi na tulikuwa tumezingirwa, tungeisha. Lakini vijana wangu, mumetetea nchi yenyu. Dacheng sasa haimo hatarini tena, hata maadui wamejua hapa si mchezo. Hakuna mtu atajaribu kudhubutu kukuja hapa inadi wakati mwingine. Kwa hivyo lazima nimemzawadi. Tukirudi kwa capital itakuwa kumbe sawa nikiweza kuwazawadi vijana wangu.
不要上，不会来。
Ni mzee ako na takriban vijana 6. Mtazamaji, huyu mfalme King Xiao Changui ako na wa vijana 6, lakini utastajabu sana wakati na ambapo walidai waende nyumbani, Mfalme alizimia. Unaona? Mfalme alizimia. Ikabaki kubwa sasa hivi hawajarudi upande wa pili kwa capital. Akaletwa kwa ikulu ya ile city na kisha wakaamua kumfanyia matibabu. Kumbe alikuwa amepatwa mshale wa mkono, lakini kuchunguza ule mshale wa mkono alioweza kupatwa huyu mfalme, akawa mtazamaji, ule mshale ulikuwa na sumu. Kisha wakadai hebu tuone huo mshale ndio tujue haswa ni sumu gani. Wakati walikuja kuuchunguza, yule Prince Cheng Rui kuipata, brother yake mdogo akamuitisha huyu sasa Prince Cheng Zu akamuonesha hii sio Wanalianga state, hii sio Wanalianga, hii imetoka upande wa Western Z. Huu mshale wake unatumika na wana Western Z, na kama kuna watu wakataka ile vita ishuke ni wana Western Z, ile nchi ya Western Z. Mfalme akadai, si tulisikizana hakuna vita, mbona wanitoke na nyuma wataka kunidedisha? Ikasemekana kwanza ile sumu imepatiwa mfalme inaitwa Soul Taker, inamaliza roho mdogo mdogo. Kwa hivyo there is no antidote. Antidote inaweza tu ikapatikana kwa ile nchi ya Western Z. Na ukacheki Western Z ndio ikatumia ule mshale kumduga mfalme, ndo mfalme akufe, na antidote inaweza tu ikapatikana huko.
魂之毒，
Daktari wa familia alikuja akadai vile, na akadai mzee amebakisha 10% ndio hope ya kuishi, 90% mzee ni maiti. Woi, concubine wake alikuja akadai, woi mzee, mzee yangu woi, tukamake, umesikia niko na 10% chance ya kuishi, 90 ndio imekufa already, niko na 10, hiyo 10 inanitosha, ningekuwa siwezi nikakufa. Lazima tutafute dawa. Kafahamishwa dawa hakuna, hakuna antidote. Antidote inaweza ikapatikana kwa nchi ya adui, only kwa palace ya adui. Lakini vijana wakatokelezea wakadai, hapana baba, hiyo dawa tunaiendea, tunaenda kwa hiyo nchi ya maadui na hiyo dawa tunakuletea.
赶往西岐。
Vijana wakadai vile, mtazamaji, na wakaamua kujipanga haswa kuweza kumake sure kwamba na kuiti wanaenda kwa nchi ya maadui. Mtazamaji, hapa kuna kitu kingine nataka kukufahamisha. Unaona hawa watatu, vijana hawa watatu ni vijana wake mfalme, lakini ni wa mama mwenye na babasi ni mama tofauti, na mama yao alidedi. Unaona hao ni vijana, ni brothers real. Huyu naye ni kijana wa yule concubine tumeona pale karibu na mfalme. Ina maana ni kijana mdogo wa familia ingine, lakini ni brother, manake ni wa baba mmoja, lakini sio wa mama mmoja. Unaelewa ama unasikia tu moja moja? Na kufahamisha namna gani? Huyu anaitwa Prince Cheng Rui. Sasa wanaongea na Prince Cheng Zu. Cheng Zu mamake ako uhai na ndiye gashugwa wake ukipenda mfalme. Sasa wakati alikuja kusikia wanaendea dawa, walimkataza wakamwambia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria, wewe hatutaandamana na wewe upande wa pili Western Z, utabaki hapa kwa ikulu, mwangalie buda. Sisi nebu tuende tukatafute mambo na antidote ya kuja kumpatia baba yetu. Tutoke sasa Dang Cheng ama ukipenda Cheng Zuo, tukuje sasa kwa boda ya Yongring na Western Z. Mtazamaji, unakumbuka kuna bogi liliweza kumkujia yule manzi Princess Wanyina, ni wakati linampeleka upande wa pili Western Z aende akolewe na pubavu fulani inaitwa Situ Kun, ni prince upande wa Western Z. Lakini soja alikuja akahogwa, akafahamishwa, tafadhali nataka kuongea na sister yangu. Nani huyo? Ming Yu. Nikakwambia huyu ni Master Prana. Wacha niweke hii hapa ni kitu kidogo, lakini nakupatia ruhusa dakika 3 tu. Na ninaona kunanyesha, wacha tutafute mahali tutajikinga mvua, alafu uongee na sister yako kidogo tu, ni venye umetoa kitu kidogo. Kumbe venye na ambavyo wale wana Western Z wanatembea wakimsafirisha yule manzi kwa jina la Wanyina, naye kijana wetu Prince Cheng Zu huyu sasa aliwaona, akadai ukiona lile bogi la wana Western Z lazima Situ Kun ako pale, na Situ Kun atanipatia antidote ya kumtibu babangu.
Lakini yule soja akamuonesha namna gani, kai, unaenda hapo na uko peke yako. Akadai nisipoenda kuitisha ile dawa babangu atakufa. Akafahamishwa hapa ni kwa boda, almost wenye nabo wako in the area wengi ni wanajeshi kutoka Western Z, utauliwa. Akadai naenda kuitisha ile dawa, anadhani kabisa kabisa Princess Situ Kun ako in the area. Kumbe naye Minga alikuja akamwona Princess Wenyina, akamwambia niko na plan ya kuzuia hii wedding iendelee. Sasa venye utafanya, tunabadilishana maguo. Mimi ni very strong na niko na plan ya kwangu. Mimi ndio nitaenda Western Z, wewe utabaki hapa kwa msitu, unipe siku 3, kisha nitakuwa nimeharibu hii marriage, haitakuja kutendeka. Kwa ile kambi ino basi wamekuja kujikinga mvua nako chiki. Sasa mtazamaji, Prince Cheng Zu kutoka upande wa Deng Cheng anadai labda Situ Kun ako hapa na atanipatia dawa ya kumtibu babangu. Lazima anipatie dawa ya kumtibu babangu. Cheki. Lakini anaonywa, anafahamishwa huenda ikawa hatari kuingia hapa ndani, manake hawa ni wana Western Z na wana Western Z ni maadui wa nchi yetu. Akadai sitaki kujua, mimi mradi nipate dawa ya kumtibu babangu. Hii lazima niipate. Wacha nikute huyu mtu anaitwa sijui Situ Kun, lazima anipatie dawa. Kwa hivyo Prince akaamua kupita juu ya paa napita juu ya manyumba dishaina kama hiyo, kisha ruka dendere. Asante sana. Anataka kumtafuta ukripenda Situ Kun. Kumbe hapa nako mtazamaji, wani na wakabadilishana maguo na sistake. Kisha sistake akawa ako na maid hapa, utakuja kumtabua kwa jina Zana. Zana akashtuka akamuuliza, kai, nini umefanya uso? Manzi akadai nataka kwenda huko nikiwa hivi. Prince akiniona ashindwe kweni ni chura. Sasa najaribu kujiharibu sura. Wakati huo huo Eko ako wapi? Malikia kitu gani na kuendelea hapo? Tumesikia gurugushu. Akadai kumbe ni paka mwitu ameingia. Ati paka mwitu tuingie tumuvate. Aya, Prince analia kama paka. Oh, okay, ni paka hiyo, ni paka ameingia, tumesikia ni paka. Ako wapi? Martha anauliza nani? Kwa nini unanihada? Prince akamfahamisha nataka kumbe uniambie ako wapi Situ Kun. Situ Kun ako wapi? Kai, mimi naenda kwake hayuko hapa, na wewe ni nani? Mimi ni mtu tu anataka dawa. Dawa ya nini? Ni dawa ya nini unataka? Mimi nataka dawa antidote. Babangu aliweza kudungwa na sumu na ile antidote inaweza ikapatikana tu upande wa Western Z. Wakati Manzi alisikia vile akajua huyu jamaa anaweza akasaidia yeye sana kwa hii mishoni ya kuweza kuzuia hii marriage ya sistake na Situ Kun iendelee. Akamuonesha namna gani, kijana, nitakusaidia kukuigisha upande wa pili Western Z, utafutie babako dawa, sawa?
祝你顺利见。
Juu na mimi nataka kuweza kumake sure kwamba nakuete nazuia sistangu akuje kuweza kuolewa na huyu mnyama.
有一个马夫是我。
Kwa hivyo kama babako ni mgonjwa, nitakusaidia kukuigiza Western Z. Haya, Prince akamwambia shukrani sana, babako ni mgonjwa, lakini kijana hakuweza kujitambulisha yeye ni nani haswa. Ukasikia ni mwanawe mfalme. Manzi akajua atakuja kutumia huyu kijana, manake akifika pale bado anahitaji mtu wa kufanya mission fulani. Tutakuja kujua ni mission fulani fulani ni gani, mtazamaji.
厨子里。
Haya, naye kijana wakati alimwangalia akamuuliza namna gani, unataka kuharibu sura ndio usiolewe? Hii majani umetumia haifai. Enda kwa utafute majani inaitwa Wildcat. Jipake, utakaa exactly kama sura yako ni mbaya. Hakuna mtu atataka kukuona. Na kisha kijana akafahamishwa, wewe utakuwa kumbe driver wa rickshaw wa farasi wakati na ambapo tunaenda upande wa pili Western Z hapo kesho. Alright. Mtazamaji, hapa kuna kitu unafaa kuelewa. Hapa kuna kitu unafaa kuelewa. Already mtazamaji, huyu ni Ming Yu wakiwa na Zena yule midi wake. Sistake amemwacha pale kwa kichaka na midi wake na akamfahamisha 3 days only nitakuwa nimekatisha, nimeharibia hii marriage na hakuna mtu atataka kukuoa. Yule Situ Kun Prince of Western Z hatataka kukuona, hatataka kukuona. Lazima atasign document, hataki marriage. Na hiyo itakuwa poa, hautakuja kulazimishwa tena uweze kuolewa. Kisha yule princess anachungulia kale kwa kijana, anaona katika mwana korue sika kijana kabaya vile, ikawaje hajajua ni mwanawe mfalme. Naye kijana ameamua kurisk, anaenda upande wa Western Z. Hiyo ni nchi yenye basi, mtazamaji, ni adui mkubwa wa nchi ya Dacheng. Alright. Ana safari ikaendelea, asante sana, wakielekea Western Z. Mdogo mdogo, na kumbe princess bado yuangalia kale ka driver, anaona ni kijana kako fiti day. Alright. Kijana naye alinyenyekea, ingawaje ni mtoto wa mfalme, akaamua kuwa driver wa punda ama wa farasi. Kisha wakafika Western Z. Shasha. Wow. Walitabaa tabaa hadi wakafika upande wa Western Z, mtazamaji. Maridadi wako Western Z. Kisha hapa nako Western Z kwa pale Lisa. Already Prince Situkun anajua princess kutoka upande wa Yongringa anakuingilia leo. Ina maana kuna sherehe, na kawaida huwaga yasemekana kabisa kabisa wale mamazi kutoka Yongring ndo mamazi warembo zaidi ya sana kwa zile kingdom ama kwa zile nchi zote. Kwa hivyo watu wamegoja sana kuweza kuona bibi atakayekuwa bibi wake Prince Situkuna. Lakini mtazamaji, kumbuka nani alikufaa kukama hapa? Wanyina ndo alifaa kukama hapa, ndo anafaa kuolewa. Lakini kasiste kakadai lazima kasaidia Wanyina. Prince Situkun ndio huyu. Already anatafuta bibi na akona wanawake wawili pale Rutikado.
婉英早就听过大世子之名，
Mimi naitwa Wanyina na nimekuja nisikie unataka kunioa na sasa nimekuja ndio tuoane. Alafu nimekuja na zawadi, nataka kwanza nikupe zawadi. Kawaida ya kwetu kama kuna unaenda mahali mtu anabeba kitu uendagi mikono tupu. Aya, maka huko ni kwega. Wewe leta hiyo zawadi. Huko ni kuzuri sana. Kaiba huko ni kwega atia. Yaani kwanza mtu analetewa hadi zawadi. Situkuna, huyu ni jagiri, yani ni mtu mwenye basi ni jagiri. Upande wa wanawake ambaye anacheza.
摘了。
Kisha kadai nataka kuona sura yako. Nasikia Yongring. Yongrin kuna wanawake warembo sana. Lakini manza kadai, mimi nakuanga tu shy. Sitaki uweze kuniona. Kama utaniona labda unione tukiwa na wewe peke yetu. Sitaki hao watu wote wanione wakati naolewa.
不觉得我们
Lakini makonkubine hapa wanadai ke.
就是
Kwa hivyo kwa sababu wewe ni mrembo hutaki kuonekana, munene mwambie atoe tumuone.
我美成什么样？
Mwambie atoe tumuone, lazima tumuone. Toa kitu. Toa hiyo kitu tukuone. Nasema hatutaki kukuona namna gani? Ninaona ni ati ndio anafaa kumuona, ameweza kumkemea. Mwanza akadai kama ni hivyo, tutaonana kesho basi, acha niende nikapumzike. Wewe simama hapo. Usijaribu kupita hapo. Elewa ni Mingyu na alijipaka maua fulani mtazamaji, majani fulani ikafanya akae kana kwamba sura yake ni mbaya. Sasa kijana yake mfalme akakuja. Situkuna kadai, wacha nikuone. Wacha kufungua sasa. Haya. Kai. Ha! Hii ni todi. Chura ya shaba. Kai, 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 kai. Hii sasa ndio nilikuwa naambiwa ati nioe. Hapana, nyamazeni nyinyi. Wewe kiura wewe ni chura, wewe ni chura ya shaba wewe. Wewe kiura gia fiu. Sikupenda kwangu na sikuagi hivi, ni venye tu niligojeka juzi, lakini najua tu itapona. Kwa hivyo nivumilie tu, niligojeka tu juzi. Oye, nakupenda tu. Oye, kubali tu. Wewe kia kiura. Na usijaribu kupita hapo. Yeah. Na hii harusi haitaendelea. Niĩ ndingĩtĩkĩra. Kai, kwa nini unikataa sababu sura ni bana ni kugojeka nini? Kugojeka kitu gani unakaa chura ya shaba? Uhana todi. Ndingĩtĩkĩra. Lazima hii harusi isimamishwe. Hey, ndingĩtĩkĩra niĩ. Siwezi nikakubali hata kidogo. Ingĩgĩtĩkĩra atĩa? Wakati huo huo akaduda chaplain. Chaplain ni royal advisor. Akamuonesha namna gani kijana, hii harusi ni ya maana sana, na ndipo saa babako akadai uweze kumuoa huyu mwanamke. Usipofanya vile utakuwa unafanya makosa makubwa tena zaidi. Yongling ni nchi dogo, lakini inafaa kuwasaidia tu, hata kana kwamba huyu mwanamke ako na sura mbaya namna gani.
Itabidi ukojee babako, manake babako hayuko kwa Paris. Itabidi umkojee. Akikaa babako ndo atakueleza the way forward, manake ukikataa kuoa huyu mwanamke obvious katauma na baya. Tutakuja kurujua ni kwa nini Western Z inataka hii marriage. Haya, tukuja kupata daktari anaitwa Daktari Gunya. Kumbe naye Prince. Prince ndiye huyu mtazamaji, na hakuna kitu kingine anataka antidote. Kwenda kumshika daktari akaonekana na masoja. Kwa pale sasa ikajulikana kabisa kabisa kunaye assassin. Kwa pale mtazamaji, already ikajulikana kabisa kabisa kuna assassin. Sasa nianze kuidwa hapa nako, maid wakiwa na Ming Yu wanaulizana tutafanya nini. Kijana alikuwa amedai turudi nyumbani na hiyo ilikuwa sawa, lakini sasa imesemekana tungojee mfalme. Na je, mfalme akikuja adai ati ni muoe kijana yake, naona leo ni kuadhuka. Wakati huo akasikia mlangoni kuna bishwa, nani yule kijana, na anawindwa kama mnyama. Kumbe kuangalia princess akaona hii na nikatha kakata ethukitie thura hii kama akajiharibu sura nikasupu sana, lakini kanawindwa kama mnyama wendukire naja ni kuru. Nimeenda kukamata daktari kuja nipatie antidote nikapatikana. Sasa nataka mnifiche. Cheki operation ya wanajeshi venye na basi wanazunguka upande wa pili Paris. Ishasemekana kuna assassin. Assassin akumtaa. Wanajeshi wanazunguka upande wa pili. Kumbe sasa wanajeshi ilibidi wameduda hadi mahali ambapo yule princess amewekwa. Lakini yule maid akaonesha hii ni room private yake princess. Mnataka kuingia kuangalia nini? Okay, lazima tuingie, wacha tufanye kazi yetu tafadhali. Tafadhali wache tufanye kazi yetu manake kuna muuaji huku. Tuingie. Na wakaingia cha nguvu. Lakini wakafahamishwa princess ni wakati anaoga. Haya. Mingi yu nikakufahamisha mtazamaji. Already ni master planner. Alikuja kabia wale wanajeshi namna gani? Hivi karibuni nitakuwa princess wenyu. Na mumeingia kwa room yangu licha ya kufahamishwa kabisa kabisa ni kuoga naoga. Mnajua kazi yangu ya kwanza nitaifanya ni gani?
本郡主
Kazi yangu ya kwanza kuifanya wakati nitakuwa princess wenyu ni kuwakata kichwa nyinyi wote wanne, manake mumeona uchi wangu.
叫你们血溅，
Aya, mationete. Kumbe yule princess ako pale. Sasa wanajeshi wanadai tunafanya kazi yetu. Kuna assassin tunataka kukagua kana kwamba huenda akajificha huku. Lakini princess akawaonesha, yes, kujeni muangalie, lakini hata mimi niwaangalie. The moment takuwa princess wenyu nitawakata kichwa. Juu already niko takriban kuweza kuolewa. We, ni hali ya kulegwa kiongo. Hapana. We, wacha tuende tukaambie munene tumezunguka kila mahali hadi huku hakuna kitu.
就等着人头落地。
这郡主
Na princess akatoa nguo zote. We, mahali tukulegwa kiongo. Itabidi tutaburuke. Kisha wakaenda kusema kabisa kabisa wamekosa, yani wamekosa yule assassin. Huyu manzi ni noma sana. Alright, walitaburuka industry kama hiyo, wakatafuta wakatafuta assassin, lakini hawangempata manake ni yule prince. Sasa prince alikuja kumshukuru manzi, akamuonesha umenisaidia sana. Lakini manzi akamuuliza, hata mimi sikuwa nimekuangalia vizuri. Wewe si kijana hivi hivi. Who are you?
看你也不像温婉端庄。
Kadai mimi ni mtoto tu wa mfanyakazi kwa Paris. Sasa babangu ni mgonjwa.
刚才
Na asante sana kwa kuniokolea. Manzi akamwambia goja. Ni ndũngĩhenia. Ile manukato unanukia nishawahi sikia mahali, na sio manukato ya mtu hivi hivi. Sio manukato ya servant. Na hata venye ambavyo nywele yako iko, wewe sio servant. Either umetoka kwa royal family ama wewe ni mwana royal family. Who are you? Usijaribu kunidanganya.
给你们进贡龙涎香，这就是你们王，
Hiyo manukato inanukia hapa na nishaisikia.
说的没错吧？
是
Okay, nitaura akimenya. Mimi naitwa Prince Xiao Chengzu, mtoto wake mfalme kutoka Western Z. Babangu aliweza kujeruhiwa wakati wa vita ina basi ilikuwa imeletwa na wana Liang Dynasty, lakini tukajua wenye na bao walikuwa wanafanya ile vita na wana Western Z, na sasa antidote iko tu ina the area.
从声色呢？
Manza kamuonesha ungeniambia hivyo Already ningekuwa nikijua ni nani wewe. Haisru, although tutasaidiana. Lakini hapa lazima tuweze kuunda plan. Manake huyu manzi lazima amalize ile nini harusi isikuje kutendeka. Akadai lazima daktari aendewe. Daktari Gunya lazima aendewe. Afahamishwe princess ni mgonjwa sana. Daktari naye anajui nusu renda akunjuraga. Nani huyu alikuwa anataka kuniua? Manusu renda akunjuraga. Aya, wakati huo huo yule maid Zena akakuja kabia daktari. Kai ma princess ni mgonjwa sana, anadai uende umuone, kama utaenda kumwangalia atakufa. Oye, tafadhali daktari, enda umuone princess. Kai ke mũrwaru mũno. Ndio, ni mgonjwa sana, tafadhali enda umuangalie, enda uangalie hali yake ni gani. Okay, wacha niende nikaangalie. Akaamua kwenda kuangalia.
请您伸出手来，让老夫号号脉吧。
林太医，
Daktari kufika alipata amegojwa, kisha akadugwa mkono, akafahamishwa already nimekuduga na ile poison, ukamduga babangu nayo kaifaguo no. Kisha wakati huo huo Malikia, Kai Malikia, uko pamoja na huyu muuaji?
既然你都知道我们的秘密，那你应该懂得怎么做了。
Akafahamishwa si muuaji. Mimi si muuaji, nataka antidote. Mimi nimekuduga exactly na sumu kama hii na mabayo babangu akadugwa nayo. Kai, sasa babako ni nani? Na mimi simjui. Akafahamishwa ile sumu ukatengeneza hapa ikaduga mfalme wa West, wa Deng Cheng. Ndio nataka antidote. Lakini daktari akajitetea akadai, kai, hiyo antidote inaeka mahali na ambapo kumbe ni mimi tu naweza nikatoa orders nipatilishiwe. Ndukague wana we. Aki ni ukweli. Sasa mimi nitafanya aje na hiyo antidote iko, lakini mahali iko siwezi nikaitoa hivi hivi. Oye, tafadhali wacheni niende nikuje nayo. Nyinyi mkae tu hapa niende niwaletee. Akafahamishwa uendi peke yako, tunaandamana hadi kwa chemist ya Paris. Abia yule mtu wako atupatie hiyo antidote. Haraka haraka. Okay, Kimango. Oye daktari.
第四个，
Tolea hawa watu ile dawa nitakwambia. Kai, gani sasa?
抓药呢？多嘴。
Ufanye vile nakwambia exactly. Enda pale kwa zile shelf. Toa dawa ya kwanza inaitwa Kuna. Umetoa ndio. Chukua hiyo ingine inaandikwa Spy. Umetoa? Ndio. Chukua ingine ya mwisho hapa. Ukishikanisha zile maneno kuna spy hapa. Kisha akaambiwa enda ukapike. Lakini mazi akaangalia akaona mlato tu elimu.
请
Enda upike haraka haraka na ulete. Okay, munene, wacha niende nikapika pike haraka nilete.
回。
Haraka haraka na usikae sana. Tupatie mtu. Tika hivyo tukuolimu. Nimesikia venye majina yenye umemtajia ya hii dawa. Kuna spy hapa. Ndo aende afahamishe wale wanajeshi wengine tubabwe hapa. Nikirato kuwa wana daktari. Daktari Gunya makaimuri ogi. Kumbe kuna kitu tumesikia kuu. Wanajeshi walisikia kuu wakati na baba yule kadaktari mdogo aligongwa. Oh, mmesikia kuu, kuu ilikuwa hiyo. Ni kuoga mtu. Wewe daktari. Maka yaka kai wa wote ni kiko. Okay, kidogo kidogo. Ile dawa iko pale. Mwambie afungue hiyo mlango kubwa, kuna kamlango kingine hapo, atoe hiyo dawa tafadhali. Oi, ni kiko ndingĩenda itherũ na ngĩko. Ambia huyu mtu wako. Cheki venye manzi ameangalia, ungedhani ni moja kati ya wale wafanyikazi wa Nigeria. Manzi akafungua mlango, kisha akafahamishwa kuna kamlango kingine kadogo, akapata ile antidote. Manzi akadai yes, sasa hii ndio ya ukweli. Na juu umedungwa na ile sumu, kunywa usikufe. Man kaitana kinyangoro. Good. Okay, wacha ni sasa niende. Hakuna kwenda unaenda. Daktari, ulitengeneza sumu na antidote ikapatikana huku kwenyu. Mimi nimetengeneza sumu, antidote iko kwetu. Kunywa hii kubavu. Na ukitaka antidote tunaandamana na wewe hadi upande wa Dacheng. Hakuna antidote mahali kwingine. Si hata nyinyi dawa yenu haiko na antidote mahali kwingine. So utafanya exactly venye tunakwambia. Manake sasa usipofanya hivyo, mimi tu ndio niko na antidote ya hii dawa na iko nyumbani. So tunaandamana tunaenda kwetu ili umtibu babangu. Na sio hivyo tu peke yake. Huyu manzi chenye atakwambia unafanya exactly.
Okay, nataka uende ufahamishe Prince kabisa kabisa mimi ni mgonjwa na niko na ugonjwa wa kuambukizana na hata hawa watu wako sio sisi tumewaua, wameuliwa na yule ugonjwa uko na princess. Sawa? Kai. Kama umekora. Hapana, uende uambie si kun hivyo. Katukutheja etwa ndina kahiũ akia Mungu kona kisu. Ewe na kahiũ. Basi. Fanya hivyo. Plani iliundwa hapa mtazamaji. Ili yule Prince Situkun, ili huyo Prince Situkun akatae na asaina document, hataki hii harusi iendelee, lazima manzi isemekane ako na ugonjwa wa kuambukizana, ule ugonjwa wake wa sura, na tunajua hana ugonjwa, ni majani fulani anajipaka. Sasa wale wenye na babasi wameuawa pale kwa ile chemist, wakapakapakwa ile majani, na daktari akapatiwa nini? Sumu. Akafahamishwa dawa hakuna popote pale anaweza akaipata, ila tu kwa Paris ya Decheng, nchi ya Decheng. Kwa hivyo akijaribu kuongea mabaya bado atakufa. So ni yakubali kushirikiana na wenzetu. Akishakubali kushirikiana na wenzetu, alafu awafuate, ndo wakifika upande wa pili Decheng apatiwe tiba.
什么？10亿？
Sasa hivyo ndivyo ambavyo alikuja kufanya. Akatuma moja kati ya wafanyikazi wake yule daktari. Yule mfanyikazi akadai watu wanakufa huku. Princess alikuja na ugonjwa baya. Already watu wanne wamekufa. Kai. Watu wanne. Yeyote amemkaribia princess anakufa ku. Kai. Ayo. Na mimi nimkaribia. Watu wanakufa sana huku. Kai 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 kai.
你还让我娶她？
Hey, ile harusi lazima isimamishwe. Yaani wana Yong Ring wananiletea ugonjwa kwangu. Hey, sasa princess na yeye akajileta mwenyewe. Unaona? Princess akajileta mwenyewe ili kusikia lugha inaenda namna gani. Monene, ndio hiyo bibi yako amekuja. Ati bibi yako, huyo sio bibi yangu, anakaa chura. Anataka nini? Anataka nini? Mwambie aende. Kai. Lakini kumbe naye Chaplin anadai hii harusi lazima iendelee. Haja, hata kuna kitu alinipatia. Yeah! Hii kitu huenda imeniambukiza huyo ugonjwa. Nasikia watu wanagojeka. Kijana wake mfalme akadai hii harusi haitaendelea na aletewe document assign, hataki hii harusi. Lakini Chaplin anadai ukijua umuhimu wa huyu manzi kuolewa hapa kijana, hungejigamba. Akadai huyu manzi atolewe hapa na azindikishwe arudi kwao. Hawezi akakubali hii harusi ifanyike, na kisha atapatiwa document ya kuoneshana kijana hataki ile harusi. Mtazamaji, bado ni Just Wanna Protect You sehemu ya kwanza zaidi. Nyuma ya mic kawaida basi ni nyuma ya mic basi ni nyuma ama ni nyuma ya mic ni wako Jack U, DJ Jack, kijana legendary hatari. Mingyu amecheza kama yeye mtazamaji. Baada tena ya kumaliza ile mishoni na kutoka upande wa Western Sea ni wakati anakuja kuweza kumake sure kwamba nakundi sasa anatokelezea. Sasa hapa ametoka Western Sea ni kwa boda, lakini ameingia kwa nchi yao, although ni karibu sana na boda.
之后，
Akafahamishwa aki tumefaulu, already document tuko nayo. Cheki sasa naye nani kijana wetu makaimudu wikio kwa atoni Ziao Chenga you daktari. Wacha kuniita daktari, aki nimesikia mifupa yangu ni kama inabubujika, inabubujika. Potikeji kilie katoni. Daktari alifanya exactly venye ambavyo aliweza kufahamishwa. Kisha kijana naye akakuja kumuonesha namna gani manzi, wewe nimekaa sana lakini sijaona mamanzi hatari hatari kama wewe. Lakini nasikiaga nchi yenyu kuna utulivu, kuna ma green green, kuna mamilima. Kwa nini tu usinialike siku moja tafadhali? Maanza kamuonesha venye tunaachana hapa, sitawahi taka kukuona. Tumanĩrwo haha kaina kĩndagwĩka nyingĩ, nimekufanya nini? Hata si unafaa kunialika. Wacha nikuambie venye tutaachana hapa ni hivyo, hata sitawahi taka kukuona, so sahau, forget. Nikiwe hata venye umenitumia juu sasa, kama singekuwa huyu daktari Hangeenda kusema wewe ni mgonjwa, ugonjwa wa kuambukizana, so mimi ndio nimesaidia, so hata wewe umenitumia. Alright. Mtazamaji, siku tatu zimeisha. Sasa ndio huyu Wanyina na midu wake ndio hawa wanajiuliza, siku tatu zimeisha na already Mingyu aliduda upande wa Western Z na akadai siku tatu zikiisha atakuwa amerejea na document ya kuoneshana Setu Kun hataki kumuoa huyu manzi. Anakumbuka venye ambavyo waliweza kubadilishana maguo na Mingyu akaenda upande wa Western Z. Sasa manzi anajiuliza hapa kwa kichaka, itakuwaje siku tatu zimeisha, nini kikatendeka upande wa Western Z? Ama Mingyu alienda akaolewa juu already siku tatu zimeisha, aliniambia nimgoje hapa. Ai we, lakini akafahamishwa, ona farasi huko zinakuja, ndo huyu anakuja. Lakini kuangalia wakapata iko na bendera ya wana Western Z. Elewa hapa bado ni kwa boda mtazamaji. Wakadai basi huenda kuna kitu baya kikaumana, na sasa tunatafutwa na hao masoja. Unaona, wakajiambia vile wale mamanzi wawili Wanyina na maid wake. Lakini amini usiamini, siku tatu zimeisha mtazamaji, baada ya Situ Kun kuboeka na yule manzi akaletwa kutoka Yongrin. So ameambia masoja wake wakuje waingie kwa kichaka wafanye mawido, yani ni kuwida mnyama fulani. Lakini wakitabatabana disheni kama hiyo waliweza kumuona ubwa mwitu. Kai. White Fox. Situ kuna kadai sasa huyu ndio tuna baba. Kumbe mahali White Fox amepitia ndipo mahali na ambapo Wanyina na maid wake wamejificha. Wakadai maga initwagirwo. Wamejua tuko wapi. Mimi akadai wewe pita hii na mimi hii, ni wadanganye wanifuate na wewe utoroke. Sawa? Okay, sawa. Okay. Oi, na sio wao wanatafutwa, heri wangejifita tu hapo. Kukurukakara naye Situ Kun anazidi kutabatabana kutabataba. White Fox ndio hiyo inapiga chenga dishena kama hiyo. Nyamu hiyo yathiko. Kumbe naye princess mahali na ambapo alipita, woi kuna mtego. Dendere alikuja akaanguka. Hiya. Munene, iwe kindu kingi kiega we. Hiyo ni sauti ya mwanamke na venye unapenda wanawake. Twendeni hapo tuone ni nini tumebaba. Wakaamua kuelekea pale. Kumbe princess ameanguka kwa shimo. Huu ni mtego mtazamaji ulikuwa umeweka upande wa pili. He, wacha sasa lile jitu Situ Kun aone ni mwanamke. Monene maneka ilitu. Okay. Katolewe, nipelekewe nyumbani, nisherekee siku tatu alafu kauawe. Oi. Ati kapelekwe nyumbani akaribu siku tatu alafu kauawe. Sasa kujaribu kung'ang'ana na yeye, kumbe right on time. Cheki. Kuna kikosi kutoka upande wa Dachenga. Ho, ho. Prince amekuwa akifanya pale kwa boda kuchunguza na kuangalia mienendo kana kwamba kumbe atakuja kumpata Situ Kun, ili akipata Situ Kun aweze kumbaba, alazimishe wana Western Z kuleta dawa, manake babake ni mgonjwa. Kwa hivyo kikosi cha wanajeshi kikamwagika pale kwa fujo na Situ Kun akazingirwa. Toka juu ya farasi, tunaongea na wewe ukiwa chini. Nyinyi ni nani? Mnajua huyu ni mtoto wa mfalme. Hebu kwanza niletewe huyu anaongea sana. Mimi na mimi ni mtoto wa mfalme kutoka upande wa Dacheng.
那个
Wewe kijana, kuna sumu kutoka kwenyu na giki ni kiraria muno. Huyo mwenye nabaya anaongea sana niletewe. Eh? Wewe. Uraria muno kuwa. Unaongea sana kufa. Kisha ikasemekana namna gani? Huyu kijana kwa jina la Situ Kun tunakaa na yeye hadi wakati na ambapo babake atatupatia antidote. Na kuna soja moja mwenye na hatujaua aende apeleke ripoti iwapo baba anataka mtoto wake akiwa uhai atuletee antidote ya kumtibu baba yetu. Sasa Prince anafanya vile asiwe na habari brother yake Bodoho ashapata ile antidote. Wao walidai wanaiendea, lakini baada ya kuiendea wamekaa sana wakitegea pale kwa boda, lakini yule kijana chizi aliingia hadi mule ndani na akapata antidote. Kisha wakadai huyu manzi aokolewe. Unaona? Prince Chengurui akadai huyu manzi asaidiwe, lakini akaona amsaidie mwenyewe, manake anakaa msupu. Lete mkono nikuokolee. Wacha sasa manzi aweze kuangalia usupu uko na huyu prince. Uka nguteithie kairetu.
Kai, heri huyu aki nilikuwa nafaa kuolewa na kimutu kingine. Oi, kai huyu ni muthakai. Ha, huyu ako fiti. Acha tu nimpatie mkono di. Kairitu, kuja nikuokole. Ha, sawa. Kumbe huyu prince hana habari huyu ni princess. Akamsaidia. Kisha kasichana kakaona huyu jamaa ako fiti sana. Unaona? Wanyina akaona huyu jamaa ako fiti sana. Ikawaje mwenzetu hakupata nafasi ya kumuona juu amejifunika. Ha, santi. Okay. Kuangalia kaona vazi lake limeraruliwa na wale wajiga wake Situ Kuna. Kisha akatoa vazi lake mtoto wa mfalme akamvarisha yule manzi Wanyina. Wa, hajajua ni nani haswa. Hajajua ni nani mtazamaji. Akamvalisha lile vazi Wanyina. Kisha akaamrisha wanajeshi watatu waweze kumsindikisha hadi mahali na ambapo anaenda. Asindikishwe hadi mahali anaenda na wanajeshi watatu. We, Wanyina ameangukia sana mtazamaji, almost kufanyiwa madhambi na aliyefaa kumuoa. He, wagani kaiwafi we. Kile kimutu kilikuwa kinataka kunioa tena kilikuwa kinataka kunipeleka kwao kinilebu siku tatu alafu kiniue. Sasa baada ya dawa kupatikana, elewa mfalme bado hajatoka kwa ile city. Ina Mombasa alikuwa amekaa kupigana, hajarudi kwa capital, ako kwa palace ile city. Ni wakati naye Prince Chengurui anakuja kudai amepata kijana yake kilipenda mfalme wa Western Sea, na hivi karibuni dawa italetwa. Akafahamishwa nyamaza, ni wakati dawa inafanya kazi kwa babako. Kai, ti dawa imetoka wapi? Ni wakati baba anakaguliwa. Haya, kijana akamuonesha ni mimi nimeleta hii dawa, nilienda hadi kwao nikawaitisha dawa wakanipatia, na huyu daktari ametoka upande wa Western Sea anamtibu babangu, so tutulie tuone kana kwamba watafaulu. Gai. Kisha daktari wa familia kadai,
恭喜王上！
Monene, hali ya hatari imekuondokea, sasa utakuja kusurvive. Live long mfalme. Nilisema tu mimi mbingu iwezi kanichukua, initaki mimi natakikana hapa duniani. My dear, niko tu hapa duniani. Sasa kumbe Prince Zio Chingoi akasikia venye mzai anamsifu kijana mdogo bradhake, akadai, Prince Chingzu, sina maneno ya kukuambia ila tu umeniokolea. Sasa mamake huyu toto ama mamake Prince Chengzu, kumbuka ndiye gashugwa wake mfalme, alikuja akamwita kijana yake Rutikado, akamuonesha namna gani, kijanangu, nimeona deja wakati na babako alikuwa anakusifia, brathako mkubwa Chingurui hakuwa na roho safi. Ina maana chochote unachokifanya itabidi ujiangalie sana na usikuje kuweza kuwaamini hao mabradha zako. Lakini kawaida yake Prince Chengzu ni mtu wa kupuuza maneno na ni mtu tu roho safi. Alimwambia mama au ni mabradhi, akafahamishwa ndio ni mabradhi, lakini wa baba mmoja. Kumbuka wanakuanga wanne, wewe na brathako ndo tu watoto wenye na babasi ni watoto wangu wake mfalme, na mfalme anawapenda. Lakini umekuwa ukifanya maajabu, ulienda ukaua jeno, babako akakusifia. Tena umeingia kwa maadui na umekuja na tiba, babako amekusifia. Ujue hii ni noma. Mama ameanza kuona hatari, manake ile familia ingine ya kina Chingurui, Prince Chingurui, hiyo familia ndo ina babasi mtazamaji, ni familia yani unaweza ukasema ndio familia mzee, ingine ni familia chaga, unaona? Lakini hawana mama, mama alidedi, lakini ndio wazee. Alright, tudude nchi ya Yongrin. Mfalme ashapata kumbe karatasi imesainiwa, there is no marriage. Kijanake mfalme wa Western Z Situkuna ametia stamp yake hata kile marriage. Lakini ukali kuja kadai waninamu, umejua ni nini mumefanya nchi yetu na nchi ya Western Z ilikuwa isikizane through this marriage. Sasa hakuna marriage. Mnajua ni nini kitatendeka? Eh? Kwanza wewe Mingyu, nilijua tu lazima utaharibu hii maneno. Lakini brother anamtetea hapa Mingyu, anadai at least sasa hawezi wakatulaumu, ndo wamesaini hawataki marriage. Mutioi. Mfalme guka anadai mutioi. Kai sasa guka kila kitu kiko poa. Ha, manake sistangu hataolewa kwa huyo mtu mubaya, mtu mdhalimu. Lakini guka akadai hii marriage ilikuwa iunganishe kwa hizi nchi tatu, Yongring, Dacheng na Western Z. Yongring ndio nchi dogo na haina nguvu kama zile nchi zingine mbili. Sasa ilikuwa kabisa kabisa ndio isiwahi vamiwa na nchi ingine yoyote ile iweze kumuoza yule manzi upande wa pili Western Z. Kisha kukaa akazidi kumblame yule maid kwa jina la Zena. Zena kadai alikuwa anafuata orders kutoka kwake Mingyu, manake anamuo Mingyu. Wakati mmoja wanajeshi wa kutoka upande wa pili Western Z walivamia familia yake wakaua kila mtu, na kisha general wa kile kikosi akadai huu manzi abebwe aende akanyanyiziwe na wale wanajeshi wote, lakini right on time yule general akauawa. Wanajeshi wakashindwa ni nini kinaendelea. Elewa sasa ni yule manzi anaelezea yule maid, wale wakafuata ni nani tumesikia kukurukakara, wakafuata farasi haina mtu. Wakati huo Mingyu akaduda na akamuokolea Zena. Sasa Zena anajaribu kuambia Guka akiambiwa chochote na Mingyu lazima afanye because I owe her my life. Kwa hivyo kama utanipunish Guka, it's okay mfalme, lakini lazima ningefuata sheria zake. Na nilijua tu Mingyu, wewe unautaka maplani zingine hapa za ujinga ujinga. Sasa angalia vile umeharibu. Eh? Umeharibu sana. Okay, Guka, kama kuna mtu taadhibu ni mimi. Lazima leo nikuadhibu. Tangia ukiwa katoto katoa sijawahi kukuadhibu. Mida kadai hata mimi uniadhibu, manake nilifuata tu orders kutoka kwake Mingyu. Mingyu akadai, Guka, sasa unataka kuniadhibu na already Wanyina hataolewa na mtu mubaya. Guka, ni kweli sistangu anaongea ukweli. Tafadhali usimwadhibu. Lakini Guka akaona okay. Okay. Although nawapenda watoto wangu. Watoto wa watoto wangu nawapenda sana. Although Mingyu hufanyage vizuri. Okay, asante Guka. So ni si harusi sasa uko na document yenye wamesign. Lakini lazima nikuadhibu. Utaenda uandike wimbo ya Samidoh kwa vitabu 10 mara 10. Niandikie hizo nyimbo zote. Sasa Mingyu anamuonesha Zena namna gani? Mbaga ile kwandika rwimbo rwa Samidoh ri maita 10 ibuku-inĩ 10 rĩ, hii kazi ni ngumu. Kwani kukana nipatie adhabu kama hii? Lakini Zena akamuonesha heri hii adhabu, already your sister is here. Wanyina hakuolewa na mdhalimu. Wanyina hakuolewa na mdhalimu. Already ako hapa. Wakati huo huo Wanyina alikuingilia. Na mtazamaji, kuna kitu moja ukumbuke. Wanyina alikuwa amefahamishwa baada ya siku 3 awe amemgoja manzi wetu Mingyu pale kwa kichaka. Lakini Mingyu alikuja hakumpata Wanyina. Sasa ni wakati anakuja kumuuliza Wanyina, kwa nini nilikwambia unigoje pale kwa kichaka, nikuje nikakuta hauko? Wanyina akadai, woi, nilikugoja nikapatwa na wanajeshi wake Situkuu. Situkuu alinipata. Alafu kukaendaje? Kai akaokolewa na Guardian Angel. Kai ati Guardian Angel? Nani huyo? Kai jamaa fulani hapo msupu, aki jamaa fulani hapo mhadi, aki ni hadi nikampenda huyo jamaa. Kai mimi sijaiona chali. Aya, sister, finally umepata mtu unapenda eh? Umekuwa ukisema unalazimishwa kupendana. Finally umependa mtu. Kai huyo mtu alikuwa tu poa. Aki ya Mungu mimi nilimpenda yangu yote. Kai alikuwa fiti jo. Wacha nikwambie Mingyu. Ukiona huyo jamaa aliniambia kwanza ni prince. Kai. Okay, sister, already umepata mtu, utaolewa. Kai useme hivyo, hata hajaniambia ananipenda, hata kuniambia hivyo hajaniambia ananipenda. Warande. Raha isharudi upande wa pili kwa hii boma. We.
Okay. Kumbe brother naye akaleta ripoti hapa. Huyu ni brother yake Mingyu. Ati kumbe kutoka upande wa Dacheng Prince anafaa kumleta manzi kwa jina la ZU. ZU ni nani mtazamaji? ZU ni cousin ya kina Mingyu na Wanyina. Aliweza kuolewa hapa upande wa Dacheng na sasa ni wakati wa kurudi manyumbani, manake huyu mfalme sasa hapa mtazamaji, tuko upande wa Dacheng. Huyu mfalme ameona harusi hii na babasi iliweza kufanyika ya kijanake na binti kutoka upande wa Yongrin haisaidii, lazima waangalie hii maneno tena, manake venye walioana Yongring na Dacheng kunafaa haswa kuwa na nini na uhusiano na wanafaa kuwa marafiki, lakini ile harusi hakuna kitu iliweza kuleta. Sasa mfalme alikuja akamuonesha kijana yake mdogo namna gani huyu kijana kwa jina la Xiao Chang Zhu.
父王，
Imefika wakati kijana aache kuwa na utoto ndani yake, lazima act kama mtu mkubwa. Manake brother yake mkubwa Prince Chengrui alimuoa ZUZ, lakini ile harusi hakuna kitu ilileta. Kwa hivyo itabidi warudi upande wa pili Yongrin, wanegotiate tena, waone kana kwamba Yongrin itakubali kushirikiana na nini na Dacheng.
孩儿认为三哥才是最佳人选。
你呀你呀，承旭，在诸多的王子当中，可知父王为何倚重于你？
Wara kisha mfalme akamuonesha kijana namna gani, umekuwa kijanagu wa maana sana, itabidi kube uweze kufikiria kuwa mtu mkubwa kama akina Chengrui. Sasa mtazamaji, ukisikia sister mwingine wa kina Wanyi na Mingyu ndo huyu ZUZ alikuja kadai anataka kurudi manyumbani na aliacha tu kazini twake pale, anafaa kuwapelekea zawadi, ndizo hizo zinapakiwa. Kumbe bwanake ni nani? Prince Chengrui. Ndo huyu mtazamaji, Prince Chengrui. Na sasa Prince Chengrui amesikia babake kumbe anataka uhusiano wa zile nchi mbili, Yongrin na Dacheng, iweze kuwa uhusiano wa karibu na wakubali kushirikiana. Mtazamaji, nikisha kufahamisha Yongring ni nchi yenye basi ile ya mfalme Guka, si nchi kubwa, ni kama nchi dogo kama Uganda. Sasa kuna nchi zingine mbili kubwa, Dacheng na Western Z. Sasa Dacheng inaogopa Western Z wasikizane na Yongring mbele, nao wana Western Z wanaogopa Dacheng wasikizane na Yongring mbele. Ina maana zile nchi mbili kubwa zinapigania ka nchi kadogo kajiuge na wao. Manake Yongring the moment itajiunga na either moja kati ya zile nchi mbili, ile nchi Yongring itaingia already, hiyo itakuwa ndio iko na nguvu. That's why unaona wanataka alliance, wanataka kuungana, kushirikiana na kale ka nchi kadogo kwa jina Yongring. Kumbe kijana Xiao Chengzu alijua brother yake mkubwa anaenda upande wa Yongring, na aliona mrembo kutoka Yongring anaitwa Ming Yu, akakuja kuambia brother yake na kuomba tuende na wewe, lakini brother akamwambia nimekataa. Okay, ukikataa itabidi nikufuate tu, alafu ukifika huko tufike pamoja na wewe, so hakuna jingine. Okay, brother in law usijali, ataongea na brother yako mkubwa akubali tuende, enda ujitayarishe. Okay, tutaenda na wewe lakini make sure umebehave. Najua kumbe umekuwa ufuate sheria zangu. Unaigua? Okay, sawa. Wacha niende nijitayarishe, tuende tuendete. Sawa sawa, hakuna goli.
滚吧。
Okay, enda ujitayarishe, tunaenda upande wa Yongring. Alright. Lakini brother akajiuliza, brother yangu kwa nini ana insist aweze kwenda Yongring na sijai sikia akitaka kwenda? Kwani kuna kitu anajua tunafaa kwenda kunegotiate? Na venye amekuwa akisifiwa na babaku, na mimi ndio crown prince. Crown prince ina maana ndio mwenye na ambaye ni heir ama mrithi wa ufalme after mzee akidedi. Lakini akafahamishwa na bibie ZUZ, usijali, Brother yako hakuna kitu anajua, bado ni mtoto. Eh? Okay. Sawa. Twende tukaongee basi na kuka yako. Tuone kana kwamba atakubali. Alright. Jamani, yeye sikiza hapa.
水相逢，我凭什么要邀请你？
Anakumbuka maneno aliweza kuambiwa na Ming Yu. Yani tukiachana hapa sitawahi taka kukuona, lakini hiyo ni kutuonesha namna gani alipendezwa na huyu manzi. Alright. Yongring, kuna mchezo waga unachezwa hapa na maprince wale wengine. Kabisa kabisa, manzi naye huwaga kona wishiri, anaweka maua pale mbele. Ukijaribu kuweza kuiendea anakuangusha, na amedai namna gani mwenye ataichukua ndio atamuoa. Lakini haruhusu yeyote ampite. Kumbe Chengzu ashafika upande wa Yongring. Na akakuja akaingilia ule mchezo na akajua ile maua ndio ina bobasi inafuatwa na wale wanaume wengine. Na hata ajui manake ni nini. Kukurukakara. Manzi anajaribu kumwangusha asifikie, lakini mwenzetu na yeye jaribu kumwangusha wapi? Anakanyaka kubwa kubwa na yule farasi wake. Hepa maridadi. Manzi akaona kai huyo ni ya mahua mare. Elewa, na mwenzetu hajui manake ya hii maua, akaipuka na ushindi. Wale wengine wakastuka, manake hakuna mtu ashawahi ibuka na ushindi. Na manzi waka anasema mama huwa mimi ndio nimeshinda leo. Lakini jamaa hajui manake ni nini. Juu si wa huku. Kwanza akamwambia hata uichukue, mimi siwezi nikaolewa na mtu kama wewe. Finally, finally mtu wetu amepata mtu. Siwezi nikaolewa na mtu, leta maua yangu. Sasa wale mapolisi wengine wanafurahia. Finally, finally utaolewa. Oh, mimi siwezi nikaolewa na huyu. No urahikania. Nani anaoana? Kale urahikania. Wewe leta hiyo maua yangu. Oh. Kumbe hii mwenye atashika mbele ndio huaga na wewe. Mimi sikuwa najua, lakini nimeishika na hata sitaki kukuoa. Mimi siwezi nikaoa mtu mwenye nabaye ni mjanja kama wewe. Niliona ujanja yako na ile vita unapigana. Hai, hii ningenda kuhuru. Sitaki kukuoa. Kai. Ndio. Kwa nini unaniongelesha hivyo na mimi ni Lakini jamaa ashampenda huyu manzi Mingyu. Na Mingyu vile vile aliona jamaa si mbaya. Ukiona map ikiwekwa disheni kama hiyo, ni Prince Chengrui anamuonesha Mfalme Guka, mfalme wa nchi dogo Yongrina, akamuonesha, angalia hii ramani tagia End of Liang Dynasty, wakati na ambapo nchi ziliweza kutawanyika, map imetengenezwa ndio hii ni mpya, inakaa disheni kama hiyo. Sasa tunataka Dangcheng na Yongring ziungane. Ati hii sasa ni kutuonesha tukiungana hii territory yote itakuwa yetu. Lakini Mfalme Guka hakufurahishwa na lile jambo, mtazamaji. Already anajua kuungana na Dangcheng ama Western Z ni nchi yake kumalizwa. Ngoja kidogo. Venye zilikaa hizo nchi tatu, wacha zikae tu hivyo. Hii ni mzuri sana mkiwa kwenu na sisi tukiwa kwetu. Hayo mambo ya kuungana. Unasikia hadi sheki mwenye nilifanya. Hapana. Sooner or later Western Z itajiandaa, na ikijiandaa huenda itatandika vita nchi ndogo kama nyinyi. Kwa hivyo tunaomba tuungane na nyinyi. Hiyo ya kuungana koja wacha kidogo. Hiyo ya kuungana ngoja wacha kidogo. Kijana akamfahamisha hiyo ndio njia iko. Already najua Western Z itasaidiwa na nchi ingine jirani na huko upande wa North Liang, na watakonka hizi nchi zingine zote. Kuliko tupotelee hivyo, tukiungana na Yongrin nobody can tunya us. So Mfalme Guka, unaonaje lile jambo mtazamaji? Halikumfurahisha Mfalme Guka. Mfalme Guka aliona nguishi. Mnataka kuniambia hivyo kwa sababu kainchi kangu ni kadogo? Utigithie uguo. Ucio ndio target ka wewe yarĩrie tu. Jiongeleshe. Aya, turudi Dangcheng. Mfalme naye ndio huyu. Ni wakati anapatiwa patiwa kaunywaji na mpenzi wake huyu mamake kijana Chengzu. Lakini mtazamaji, kuna noma. Mfalme alitibiwa na akapatiwa antidote, lakini alipatiwa antidote akiwa too late. Ile antidote haikumsaidia. Kwa hivyo mfalme hana lingine, lazima atadedi.
Kumbe wakiongea na concubine wake, kijana wake mmoja aliweza kusikiza upande wa pili na akasikia Buda ni mgonjwa sana na hivi karibuni atakuja kukufa. Atiriri, na daktari Gunya ndarehirwo akiuga ni amuthondeka. Kwani kuliendaje? Daktari Gunya aliletwa na akadai amemtibu. Wakati huo huo basi Mingyu akamwona system kubwa, nikakufahamisha ni kama kazi na Yuzi Ashakam huyu ndo aliweza kuolewa basi upande wa Dangcheng, na inasemekana ile marriage ya Dangcheng haikuweza kusaidia wana Dangcheng.
我们还想脸的
Sasa walikuja kuonana no, wakati na ambapo Yuzi alikuwa anatoka inadiheli ya upande wa Yongring, hawa mamanzi walikuwa wadogo. Sasa ni wakati anakuja kuweza kuwaona, lakini alikuwa anampenda sana Mingyu kwa sababu alikuwa ni manzi mkakamavu sana. Ludikado ndio yule Wanyina.
才识比容颜更说的
Wanyina haongeagi sana na uwaga basi anadai anategwa.
好。七姐姐，其实婉英姐姐也经常念着你呢。
Huyu ndio Wanyina.
七姐，
Ni aje? Aya. Wanyina kai wana nehidi atia. Niliacha ukiwa kadogo, siku hizi umekuwa mkubwa. Kai hata nimewaletea zawadi. Nilijua tu huenda mmekuwa wakubwa. Wanyina, nimewaletea zawadi. Haya, huyu ni princess mtazamaji kutoka Dengcheng aliolewa huko, kisha akaitisha zile box mbili apatie hawa makazini wake, kwa sababu wamelelewa wote pamoja na yule guka mfalme. Lakini mtazamaji, hapa kuna kitu nataka uweze kuangalia, uangalie Wanyina wakati napo basi wanaangalia zile zawadi wameletewa. Wanyina hakufurahia, na badala aangalie yake anaangalia yake Mingyu. Kwa nini? Wanyina roho yake hata baada ya kuwa anasaidiwa sana na Mingyu, roho yake si safi.
对，
Wakati na baba basi alikuwa anaelekea kwake, aliulizwa na maid, kwa nini umekasirika na hii umeletewa ni ya dhamana kuliko ya Mingyu? Lakini Wanyina akadai ya Mingyu kuona sio ya dhamana, lakini ni zawadi iliweza kutafutwa kwa maana yenye sijui ni gani, lakini hii yangu ni ya dhamana, lakini haimaanishi chochote.
可是明玉的就不一样。
Yake Mingyu inamaanisha chochote. Amewekewa zawadi ya mtu mwenye na babasi anaweza akaolewa. Mimi yangu nimewekewa tu vitu hivi hivi, ni kama kuoneshana mimi sifai kuolewa.
相信总有一天，
Lakini akafahamishwa ni zawadi tu, ungekubali yako ni ya dhamana. Mwanza kadai ni kana kwamba huyu ni rogwa. Kuka nataka kuniuza niende nikaolewa situ na situ kun mundu jangiri. Kumbe akiwa hapa akamwona nani? Prince Chengrui.
王爷
Na kisha akasikia wale mabinti wakidai huyo ndio alimuoa nani? Yuzi. Huyo ndio bwanake Yuzi. Mazi naye akakumbuka mwenye alimuokolea, akadai it is him. It is him. Lakini amemea tudevu.
是他。
Kai ni yeye mwenye nilipenda baada ya kuniokolea. Turudi upande wa Dacheng. Ndo huyu kijana mwingine wake ukilipenda Emperor. Sasa huyu ni brother yake Chengrui. Alikuja upande wa pili kwa sera akampata daktari Gunya. Fungua hii gate. Kai, niki nyingi. Daktari Gunya. Ni ukuye horo. Kwani huku mtibu babagu? Eh? Kwani huku mtibu babagu? Nilimtibu lakini sasa sumu ilikuwa imeingia sana. Ile sumu ilikuwa imeingia sana. Aki mlinipata nikiwa late. Kai. Kwa hiyo babangu atakufa. Si ndio? Babangu atakufa. Ndio rĩu tondũ rĩrĩ sumu ilikuwa imeingia sana. Mimi nipatie dawa. Akifanywa nini? Maka ina muthe yakwa no gukua. Sasa yule brother wake Cheng Rui akaelewa maneno. Babake hana bahati. Alright. Kumbe naye mtazamaji, Cheng Zhu huyu kijana ni mdogo kuliko wale wengine, lakini ni genius. Alikuja akampata sister in law, bibie Cheng Rui. Akamuuliza baba, brother yako ako wapi? Akafahamishwa brother yako hajarudi. Okay, najua ni nini kiliwaleta hapa. Mnataka kuongea na mfalme Guka ili muweze kupata alliance. Kai, ulijulia wapi? Utilo nditoi nie. Lakini nimekuja kukusaidia venye utafanya. Mfalme Guka hawezi akamwamini brother yako, lakini wewe anaweza akakuamini juu amekulea na anakupenda. Enda kwake mfalme Guka Mwambie kila kitu kizuri angependa kusikia. Umwambie uzuri wa Dacheng. Umwambie uzuri wa nchi yetu. Umwambie venye tunapenda watu, venye tunakaribisha watu, venye ulikaribishwa, venye watu wako, mwambie kila kitu kizuri.
理解
Na ukishafanya hivyo, guka mfalme atakusikia.
在大圣，亲眼所见大圣的繁荣兴旺，我就把
Sister in law akamuonesha, na unakaaga tu kama kakijana, hakuna kitu unajua. Kumbe kuna maneno unaelewa. No gukinyira tondu riu ri, unajua mimi ndio kijana mdogo. Mimi na brother yangu ndio wadogo kwa hii familia. So nakanyagia na nataka kusaidia brother yangu mkubwa. So enda uongee na guka yako na atakusikia wewe kuliko venye ambavyo anaweza akasikia brother yangu. Thank me later.
可是有一点，
Najua atakusikiza, lakini umwambie ukweli mtupu kuhusu nchi yetu Dacheng. Hivyo ndivyo ambavyo basi Yuzi yule manzi alikuja akaambia guka. Akaambia guka asante sana kwa sababu kumbe uliweza kukubali niweze kuolewa upande wa Dacheng. Nilijua tu utaolewa huko ni kuzuri. Kai wacha nikwambie guka. Aki huko, hawa watu wako na wanajeshi wengi. Kai. City moja tu peke yake, ile capital city iko na wanajeshi milioni 1, imagine. Kai. Jeshi milioni 1 na ni nchi yangu mzima iko na wanajeshi 700,000. Si hivyo tu peke yake. Unaona venye tulifika huko, guka, mimi nilikaribishwa, watu wote tulikuwa tumeenda na wao wakapatiwa cheo na wakakaribishwa. Akidacheng ni mzuri. Alafu nusu ya hiyo nchi inatengeneza maborehole, wanatengeneza kila kitu, wanaishi huko, wanaishi vizuri. Kai. Koguo gũtirĩ ng'aragu. Ng'aragu kũu gũtirĩ. Kabiwa ndio guka. Alafu hiyo nchi haki ni mzuri, wako na teknolojia. Ngai. He, wako na teknolojia, kila kitu ni kizuri, halafu ni watu roho safi na wanakupenda sana, manake ulipatia na princess aende huko. Wanakupenda sana, wanapenda tu venye wewe ni uka mzuri, mfalme uka. Lakini kumbe kuka naye akajua, elewa si mjika, akajua huyu binti kuna kitu anataka kumwambia. Binti yangu, acha kushinda ukizunguka huko, niambie direct unataka nini. Manzi akamuonesha namna gani guka. Ingekuwa poa ukijiunga na wana Dacheng ikuwe nchi moja. Hiyo maneno tutaongea baadaye. Wacha ikae hivyo kidogo, acha hiyo maneno ikae hivyo kidogo. Nitafikiria. Lakini kukaa naona nchi yake inanyururio, yani inadharauriwa. Kumbe mtazamaji, kwa zile territory kuna spy. Huyu shasha ni spy kutoka upande wa Western Z. Aliweza kumwita mwewe ili atume ripoti kwa wana Western Z awafahamishe already Yongring na West na Dangcheng ni kana kwamba wako kwa meza wanaongelelea alliance. Jambo lenye na basi Western Z watasikia kujikojolea. Juu ni nchi mbili zikiungana, already Western Z haina bahati. Kumbe hapa nako Wanyi na analia. Alikuja akaulizwa na sister yake Ming Yu, kai sister niki urarira? Akadai nalia, mwenye alinisaidia ako huku. Nimemuona haki ako huku. Mwenye alinisaidia, mwenye nilipenda ako huku. Haki ako huku. Kaulizwa na kama ako huku, sinafaa kusherehekea na kufurahia juu umemuona. Kai wewe uelewi. Ako huku lakini nimekuja kujua ni bwana ya sister yetu mkubwa Yuzi. Niangadikire bahati yake ya Mungu ndiye wa nyina. Ngai. Yaani ulifall in love na bwana wa wenyewe. Imagine mwenye nilipenda. Mwenye niliona tu naweza nikapenda already ako na bibi, ni bwana ya sister yetu mkubwa. Lakini Mingi wakamuonesha one day one time from nowhere from anywhere, kuna mtu tu atakuja akwambia I love you. Kai lini? Lakini nimezeeka na kukaa kiona nimezeeka, anataka kuniuza upande wa Western Sea nikaolewe na jangili. Sasa kweli mimi wa nyina nililogwa nukinyenda. Sasa ona mwenye nilikuwa nataka ni kama Huyu ndio alikuwa anataka mtazamaji.
Prince Chengurui. Prince Chengurui alirudi kwa rumu yake, elewa bado wako upande wa Yongring, akampata mpenzi wake Yuzi, ni kana kwamba anasinzia, lakini amepata ripoti. Huyu manzi alienda akaongea na Mfalme Guka, na Mfalme Guka akadai atafikiria hayo maneno. Sasa Prince akafurahia sana, manake akadai that's why nilikuwa wewe ni bibi wa maana sana. Lakini bibi akamuonesha tulikuwa tunafikiria brother yako mdogo ni kakijana hivi hivi, ni yeye akanipatia ile idea na akaniambia nitaenda kuambia Guka namna gani, na venye niliambia Guka, Guka akaniambia atafikiria. Sasa Yuzi akaamua kumwambia bwanake, brother yake mdogo, na mtazamaji kumbuka ni brother yake mdogo from another mother, unaona, lakini baba ni mmoja. Sasa Yuzi akamueleza Prince Chengzu sio mtoto venye unafikiria. Huyo kijana ako na fikira za hali ya juu. Yeye ndiye alikuja akanielezea na akanipa mawaidha venye nitaenda kuongea na Guka. Na imagine venye niliongea na Guka, Guka aliniambia atafikiria. Yaani ugu ndikikuaga tikihi tikihi. Yaani brother yangu si kihi venye nilikuwa nafikiria, lakini aki asante sana. Hii ni wagenia muno. Cheki mwewe, cheki mwewe mtazamaji, hapa ni upande wa UZ, Western Z. Wacha sasa Sito Kun apata ile barua. Elewa aliachiliwa baada ya kubabwa. Akaambia babake, babake elewa alirudi kwa Paris. Baba, wacha niende nikaue hawa watu. Kafahamishwa, wacha ujinga. Kubavu hii. Unataka kwenda kuangamiza uangamize namna gani? Wewe mwanamke alikuja hadi hapa umuoe. Ukasign contract utaki na ukamrudisha kwao. Kai muthe ali murwaru, ali murwaru, aki alikuwa mgonjwa. Sasa kugonjeka kitu gani? Ungemfungia mahali umuoe. Wewe haukuwa na haja na huyo mwanamke, ulikuwa na hoja na hiyo harusi. Tungefanya harusi already, Yongrin ingekuwa saidi yetu. Sasa mjinga ulikataa. Yongrin ikiungana na West na Dangcheng, kuisha sisi ni kainchi kadogo, lakini saidi yoyote kata support ni noma. Ndio kimenyagia tiriri ni wathukia. Turudi upande wa Yongrin, mtazamaji. Cheng Rui alikuja akapata barua, bradhake anamuita majumbani, manake mzai ni mgonjwa sana.
有时间
Wololololololo. Akafahamishwa Buda ni mgonjwa sana na itabidi uweze kutoka hapa teketeke ufike nyumbani, manake usipofika haraka upesi utakuta mambo yakiwa shagara bagara. Ngai. Na sijamaliza, yani sijamaliza negotiation hapa. Kafahamishwa itabidi uachane na negotiation, ukibia nyumbani your dad hana dakika za kuishi.
返回盛州。是。
Alright, akadai farasi watengenezwe teketeke, ye mwenyewe ataweza kurudi upande wa pili Dacheng. Na alikuja akamuonesha bibi yake, ye mwenyewe hana budi ila kurudi upande wa pili Dacheng, lakini akamuonesha bibiye, hautaandamana na sisi, utakuja baadaye, manake tuko na haraka, lakini nitakuachia brother mdogo Chengzu, wacha nifike nyumbani. Mtazamaji, ni kwa nini Chengzu aachwe hapa? Iwapo kuna maneno mzee ataweza kunena pale manyumbani, maneno ya urithi, yule kijana asikue pale. Oi. Hii ndio familia mzee, yani hii ndio first family kwa ule ufalme. Akina Chengzu ni second family. Kwa hivyo ni kana kwamba hawana say upande wa pili. Kwa hivyo Prince Chengrui akakata kauli kutoka upande wa Yongrin arudi kwao Dacheng. Cheki kabinti nako kanajiongelesha kanadai kadeori tichuru huyu jamaa kwa nini namuwaza? Akio kijana si mbaya vile, lakini mimi na mimi ni kichwa gumu, mimi sitakubali kugoagua, mimi sitakubali mapenzi niokoze. Na nakumbuka venye alikuwa anamtazama kijana, akio kijana ako fiti, Prince Chengzu ako fiti, na kijana anajifanya hapendi huyu manzi, lakini kwa ubali maka ikaeleka ile tunakadhaka. Cheki nako kanakumbuka wikadeo mani fiti akio jamaa ako fiti, kumbe kai, kwa nini unatoka mazi na nyuma wewe? Kwani ni mwanaume wa aina gani? Naelewa kalikuwa kanamwaza. Sasa vile kamemuona nikiuraguruka, nimekuja kushindwa ni nini unaangalia maji na maji ni maji tu. Unawezaje ukatoka maji na nyuma? Haki wewe unanyemelea maji aje? Kwani wewe ni mwanaume aina gani? Wewe hiyo ni tabia mbaya. Niko kitakurorohana ate ndio niangalie tu ni nini kinakusumbua.
Otherwise sina ubaya. Ha, kwa nini unanitoka na nyuma? Na tumecheki venye na ambavyo kumbe huyu manzi ameanza kumuwaza huyu jamaa kwa jina la Prince Xiao Chengzu. Itakuwaje mtazamaji? Chengrui akirudi upande wa pili Dachenga atampata mfalme akiwa uhai, na akimpata akiwa uhai mfalme atanena namna gani? Na ukasikia mfalme sasa tumeanza kucheki asa, yani ashaanza kupendezwa na kijana mdogo Prince Xiao Cheng. Itakuwaje? Sikose kutazama sehemu ya pili Rambo. Just Wanna Protect You itakuingilia hapa tu ndani ya Jackie Movies. In the meantime, Just Wanna Protect You. Mwisho mwisho akobishi nyuma ya Michael wako Jackie DJ Jack kijana legendary. Ha a tari. Asante sana